Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ya, nadhani kila kitu kiko wazi na wale ambao wamekuwa wakifuatilia mifumo na utaratibu wa masuala haya wanaelewa kwamba nini kipo. Yakubu Suleiman Ali pamoja na Wilson Edwin Nangu, nini kilikuwa kinaendelea. Ni kweli sisi kama JKT, kwa sababu tuna malengo mapana, tuna malengo ya kutaka kuifikisha mbali JKT Tanzania, tunalenga kuleta mabadiliko makubwa katika soka la Tanzania. Tunahitaji kufuta ile dhana ya Simba Yanga kubadilishana ubingwa na watu wakaamini hivyo kwamba ubingwa usipokuwa wa Simba unakuwa wa Yanga. Ni kuondoa hiyo hali na tunataka tuiondoe kwa vitendo, na ili uiondoe lazima uwe na timu imara, lazima uwe na timu bora, uwe na wachezaji wenye uwezo. Kwa hiyo tunajitahidi kutengeneza vijana katika hali ya kuwa na uwezo, na hao tuwa maintain waendelee kuwepo katika kikosi chetu, huku wengine wakizalishwa na wanapambana. Kwa hiyo Wilson Edwin Nangu, lengo letu lilikuwa ni hilo kwamba aendelee kuwepo hapo, aendelee kuwa bora sanjali na golikipa Yakubu Suleiman Ali. Lakini kwa sababu ya ubora wao wametazamwa na wengi huko waliko na ofa zikaja kwa wingi, si tu kwa Watanzania, zilifika ofa mpaka kutoka baadhi ya nchi. Nadhani wamemuona Yakubu Suleiman Ali wakati wa mashindano ya CHAN katika ubora aliyokuwa nao. Kwa hiyo wakaona ni vyema wakatumika naye. Sasa hili ni jambo la kawaida duniani kote. Mchezaji anapoonekana kuwa bora, akatakiwa sehemu, kazungumza, biashara ikaenda vizuri, ni kumwachia ili aende kujaribu changamoto eneo jingine. Kwa hiyo Edwin Nangu pamoja na Yakubu Suleiman Ali, ofa iliyotiki, tumefikia makubaliano, tumezungumza kile tulichokubaliana kimetiki, basi tukaamua kuwaachia waelekee huko ambako sasa wanakwenda kujaribu changamoto. Waliotiki katika ofa hiyo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa tangia hiyo jana Wilson Edwin Nangu pamoja na Yakubu Suleiman Ali au sasa rasmi wanaelekea huko Msimbazi.
Okay, nyinyi dhamira yenu ni kuwa na kikosi bora na kushindana na hizi Simba na Yanga. Mnauza wachezaji ambao ni bora kwenye kikosi hicho.
Sisi hapa tuna uwezo wa kutengeneza wachezaji. Tunao uwezo mkubwa wa kutengeneza wachezaji. Nadhani kabla ya kuja JKT Tanzania, Yakubu Suleiman Ali alikuwa akicheza huko. Wilson Edwin Nangu alikuwa akicheza huko, lakini walikuwa wanamuona kama hawamuoni, japo yupo. Amekuja JKT Tanzania, amepikwa, amewekwa katika ubora unaotosheka, ubora ambao kila mmoja hana shaka nao. Wale waliokuwa wamuoni japo walikuwa wanamuona, sasa wamemuona na wanamuona kweli. Kwa hiyo sisi hapa tuna watu wenye uwezo wa kutengeneza watu na wakawa watu. Golikipa Yakubu Suleiman Ali amekutana na mwanadada Fatuma. Fatuma ni mmoja wa makocha wazuri sana wa magolikipa. Wale wote waliopita katika mikono ya Fatuma waulize nini anafanya. Mimi nimekuwa na walimu wa magolikipa wengi, lakini ubora wa Fatuma anaoonyesha katika kufundisha magolikipa kwa kweli hauna lepe la mashaka, na unawaweka watu katika ubora ule ubora wa kweli kweli. Amewafunza kina Juma Kaseja, amemfunza kina Jonathan Naimana, ni baadhi ya magolikipa ambao wamepita mikononi mwa Fatuma. Na Fatuma kwa kweli akikushika hapo amekushika kweli kweli.
Sasa hivi yuko na magolikipa hapa anaendelea kuwanoa na ninaamini wataonekana kuwa bora pengine hata kuliko hao. Tunaye Ramadhani Chalamanda saa hizi yuko hapo ananolewa na baadhi ya magolikipa wengine walioko hapa takriban wanne. Muda si mrefu watakuwa katika hali ya ubora tu mbele ya mwanadada huyu kocha wa magolikipa Fatuma ambaye tuko naye kwa sasa. Kwa hiyo hilo la kusema wameondoka wachezaji wawili kwamba sisi ubora wetu utashuka au utatetereka, hilo halipo. Tutaendelea kuimarika zaidi kwa sababu tunao wachezaji na tunao makocha wenye uwezo mkubwa wa kuwafunza na kuwaweka katika ubora ambao kila mmoja ataupenda na kuufurahia.
Kwa bila shaka mashabiki wa JKT Tanzania wasio na hofu kuondoka kwa hawa wachezaji.
Mashabiki wetu, wapenzi, wadau wasihofie chochote kuhusu uimara wa JKT Tanzania. Tutaendelea kuwa imara, tutaendelea kuwa bora, na msimu huu tumekuwa na pre-season njema ambayo leo tunahitimisha. Timu itaondoka Arusha baada ya mechi ya kirafiki inayoendelea kwa sasa dhidi ya Mbuni ya hapa Arusha. Mchana mchana tutaanza safari ya kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu. Lengo letu ni kufanya vyema. Lengo letu ni kuwa mabingwa wa soka la Tanzania. Ndio sababu unaona tunapambana.
Msimu gani?
Tunahangaika ili kuondoa fikra potofu walizonazo wa Tanzania.
Masau.
Tanzania walio wengi na wewe ukiwemo, kwa sababu naona umeanza kushtuka, ni kwamba wanaamini na ndivyo walivyojijengea katika vichwa vyao kwamba ubingwa wa soka la Tanzania ni wa timu mbili tu kupokezana. Msimu huu amekuwa Yanga, msimu unaofuata anakuwa Simba. Kama msimu huu amekuwa Simba, msimu unaofuata amekuwa Yanga. Yaani ndivyo hivyo wanavyodhani na kuamini. Sasa sisi JKT Tanzania tunataka tuondoe hiyo kasumba katika vichwa vya Watanzania walio wengi, na hili tutalifanya kwa vitendo na watu hawataamini, japo wataamini wakati limeshatokea.
Kwa hiyo msimu huu dhamira yenu kuwa mabingwa.
Lengo letu kubwa ni hilo.
Katikati ya hawa Simba, Yanga na Azam.
Wewe shangaa tu, na hilo ndilo tunalotaka tuondoe katika vichwa vya Watanzania, waamini kwamba hii ligi inapochezwa hakuna mwenye mandate ya ubingwa. Yule atakayecheza vizuri kutokana na kiwango chake awe bingwa. Yaani tunataka tufute hiyo dhana katika vichwa vya watu kwamba bingwa wa soka la nchi hii ni Simba, Yanga, Yanga Simba, ameteleza kidogo Azam. Sasa hilo sisi tunataka tulifute, waamini kwamba zipo timu zina ushindani na takapokuwa mnacheza ligi chochote kinaweza kikatokea na yeyote aweza kuwa bingwa, tofauti na ilivyo hivi sasa. Ukisema unataka kuwa bingwa, kila mmoja anashika kichwa anajishangaa. Sasa hilo mimi nina hakika kwamba tutalifuta na tutalifuta kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.